Watu wa peponi, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwabe, watakuwa wakizungukiwa na wale watumishi khudamul janna, watumishi wa peponi watakuwa wako bize siku hiyo. Inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli kubwa wakishughulika nayo. Fi shughulin fakihun, katika shughuli kubwa wanashughulika nayo iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika pepo mule Mwenyezi Mungu Subhanahu ataumba watoto wadogo maalum, watoto wadogo maalum, vijana chini ya umri wa kubaligh, miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 10. Hawa ndio utakuwa wewe unawatuma, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huwa anaona raha pale akiambiwa nenda kule, nenda kule, huyo anazunguka anakwenda, anaona anafanya mchezo mwenyewe. Hiyo ndio desturi ya mtoto hiyo. Na Mwenyezi Mungu amejalia wewe mwanadamu, wakati mwingine huwa una uwezo wa kuona haya. Kama mfanyakazi ni mtu mzima, unamtuma, unamhangaisha, nenda kaniletee hichi, karudi, nenda kanile. Ni mtu mzima na umri wa babako. Saa nyingine unaona tabu kumtuma. Mwenyezi Mungu anasema wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, katika suratu At-Tur anasema wayatufu alaihim ghilmanun lahum, peponi watu watakuwa wanazungukwa na vijana wao, vijana wadogo wadogo ndio watumishi mule. Kaannahum lu'lu'un maknun, vijana wenyewe walivyoumbwa Mwenyezi Mungu amewaumba, ukiwatazama kama unatizama lulu, si kwamba unatizama umbile labda hivi dubwana nyangarika jeusi limepanda na juu miraba minne eti ndo bounce kutuma peponi. Hamna mambo kama hayo bwana. Unamtizama mtu, jicho lako ukilitizama unaona raha vile anavyokwenda na kurudi. Huyo ni nani huyo? Huyo ni mtoto tu, mtumishi kaumbwa atumike mle ndani ya pepo. Hapo hujaona wewe wanawake walioumbwa kwa ajili yako. Hayo mengine kando hayo. Yatufu alaihim ghilmanun lahum, watazungukwa na vijana wadogo wadogo. Kaannahum lu'lu'un maknun, ni kana kwamba ni lulu zilizohifadhiwa kwa muda mrefu, zinang'ara na kumeremeta. Ndio wanakwenda wanarudi mule ndani. Na hao watoto nao wakiwa mule ndani, wayutafu alaihim bisihafin min dhahabin, wanazunguka na sahani za dhahabu. Duniani hapa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ni mtihani tu, unatizama utaweza wewe. La taakulu fi aniyati dhahabi wal fidda, Muislamu we usile wewe kwenye chombo cha dhahabu na fedha.